Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia mafundisho yangu ya channel yangu ya YouTube. Na kwa wale wanaoangalia mafundisho kwenye YouTube, jina la channel yangu ni Amon Mandele. Ukisearch Amon Mandele kwenye YouTube, basi utapata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Lakini ili uweze kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube, basi usisahau kusubscribe. Ukisubscribe, basi mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube utayapata na maisha yako yatabakia jinsi yalivyokuwa katika jina la Yesu. Sasa leo tutakwenda kujifunza kichwa chenye ujumbe unaosema kwamba acha Mungu akupiganie. Acha Mungu akupiganie. Acha Mungu akupiganie. Ninajua kwamba watu wengi wanapenda sana kujitetea wenyewe badala ya kumwacha Mungu apiganie. Ninajua kwamba watu wengi wamekuwa na mwisho mbaya kwenye maisha yao kwa sababu ya kutoacha Mungu awapiganie. Ya kutoacha Mungu apiganie. Mtetezi wetu ni Mungu aliye hai. Mungu ndiye anayeweza kutupigania kwenye kila jambo ambalo tunapitia chini ya jua. Haijalishi huyo mtu, huyo jirani yako au nani anakuonea kiasi gani. Mtetezi wako ni Mungu. Sisemi kwamba usifanye kitu chochote, lakini katika kureact juu ya hicho ambacho unafanyiwa, usipokuwa makini utakuwa na mwisho mbaya. Acha Mungu akupiganie. Kumbuka kwamba imani yetu inajengwa katika misingi ya watu waliotangulia pia. Neno la Mungu linasema kwamba imani yetu imejengwa katika misingi ya mitume na manabii. Wapo baba wa kiroho ambao tunajifunza kutoka kwao. Wana wa Israeli walikuwa wanajifunza sana kutoka kwa Ibrahim, Isaka na Yakobo. Na leo tutakwenda kuangalia mfano mzuri sana wa Yakobo alipokuwa kwa Labani. Mfano mzuri. Kumbuka kwamba kichwa cha ujumbe ni kwamba acha Mungu akupiganie. Acha Mungu akupiganie. Hata ndoa nyingi zimeingiwa, zina shida, zina changamoto nyingi kwa sababu watu, kama ni mwanaume anajipigania mwenyewe, kama ni mwanamke anajipigania mwenyewe. Badala yeye kila mtu kusimama kwenye nafasi yake, yeye anaanza kushindana kwa sababu hafanyiwi na huyo mtu mwingine. Na ndio maana ndoa nyingi hazina amani. Biblia imesema kwenye Biblia kwamba mwanamume ni kichwa cha familia, ni kichwa cha mke wake, ni kichwa cha mke wake. Na hivyo mke anatakiwa kumtii mume wake. Lakini mume pia anatakiwa kumpenda mke wake, anatakiwa kumpenda mke wake kama Kristo alivyolipenda kanisa. Sasa ndoa nyingi utakuta mwanamke hawezi kumtii mume wake kwa sababu hampendi. Lakini pia na mume hawezi kumpenda mke wake kwa sababu hamtii. Matokeo yake ni nini? Wote wanakuwa jehanamu, wote wanaingia kwenye kuteseka. Wote wanaingia kwenye kuteseka. Tunatakiwa kujifunza kusimama kwenye nafasi zetu. Tuangalie ni kwamba Mungu anasema nini, nini tunachotakiwa kufanya na tufanye. Alafu upande mwingine Mungu mwenyewe atahusika. Mungu mwenyewe atahusika. Sasa tumwangalie Yakobo na Labani. Yakobo na Labani. Mwanzo 31:6 mpaka 9. Mwanzo 31:6 mpaka 9. Nasema, nanyi mmejua ya kwamba kwa nguvu zangu zote nimemtumikia baba yenu. Na baba yenu amenidanganya akabadili mshahara wangu mara 10, lakini Mungu hakumwacha anidhuru. Mstari wa 9 anasema kwamba hivi Mungu akamnyang'anya mali yake baba yenu na kunipa mimi. Na kunipa mimi. Labani alikuwa anafanya kazi kwa mjomba wake, Yakobo alikuwa anafanya kazi kwa mjomba wake Labani. Na huyu Labani alikuwa na roho mbaya. Alimtesa Yakobo kupita kawaida. Lakini pamoja na mateso aliyokuwa anafanyiwa, pamoja na unyama aliyokuwa anafanyiwa Yakobo, bado Yakobo hakumfanyia unyama Labani. Yakobo hakumfanyia unyama Labani. Aliendelea kufanya kazi kwa uaminifu. Aliendelea kumtumikia Labani kwa uaminifu. Kumbuka, na narudia tena, Labani alikuwa na roho mbaya. Labani alikuwa ni katili, pamoja na kuwa alikuwa anakaa na mtoto wa dada yake, lakini vitu alivyokuwa anamfanyia vilikuwa sio vya kibinadamu kabisa. Angalia sasa neno linavyosema. Mwanzo hiyo 31:6 mpaka 9 nasema kwamba nanyi mmejua ya kwamba kwa nguvu zangu zote nimemtumikia baba yenu. Kwa pamoja na unyama aliyokuwa anafanywa Yakobo na mjomba wake Labani, Bado alifanya kazi kwa nguvu zake zote. Bado aliendelea kufanya kazi kwa uaminifu. Kwa uaminifu. Hakutaka kushindana na Labani. Hakutaka kumfanyia ubaya Labani. Alikuwa mwaminifu katika kuchunga mifugo ya Labani. Alikuwa mwaminifu katika kuhakikisha kwamba mifugo ya Labani hakuna hata mmoja unaopotea wala unaopotea. Aliendelea kufanya kazi kwa nguvu zake zote kwa uaminifu. Pamoja na unyama aliyokuwa anafanyiwa, pamoja na ukatili aliyokuwa anafanyiwa, pamoja na kubadilishiwa mishahara. Lakini Yakobo aliendelea kufanya kazi kwa nguvu zake zote. Aliendelea kumtumikia Labani kwa uaminifu wake wote. Kwa uaminifu wake wote. 9 anasema kwamba hivi Mungu akamnyang'anya mali yake, akamnyang'anya mali yake baba yenu na kunipa mimi. Na kunipa mimi. Sasa kwa nini Mungu alimnyang'anya mali Labani? Alimnyang'anya mali Labani kwa sababu Yakobo alisimama kwenye nafasi yake, alisimama kumtumikia Labani kwa uaminifu wote. Kama Yakobo angechukua hatua ya kulipa, ya kuanza kumkomesha bosi wake, Mungu asingemlipa Yakobo. Yakobo angetoka kwa Labani akiwa mikono mitupu. Lakini kwa nini Mungu? Mungu aliona mateso ya Yakobo. Mungu aliona uaminifu wa Yakobo, akamnyang'anya Labani mali zake zote, akampa Yakobo. Yakobo akatoka mikononi mwa Labani akiwa tajiri, akiwa na mifugo mingi kuliko ile aliyokuwa anaichunga. Kuliko ile aliyokuwa anaichunga. Kuliko ile anayoichunga. Ninachozungumzia ni kwamba acha Mungu akupiganie. Haijalishi huyo bosi wako ni mkatili kiasi gani. Haijalishi huyo bosi wako ana roho mbaya kiasi gani. Usianze kufikiria namna ya kumkomesha. Usianze kufikiria namna ya kumharibia. Usianze namna ya kufikiria namna ya kumfanyia na yeye unyama. Fanya kazi kwa uaminifu. Yakobo anasema kwamba kwa nguvu zangu zote nilimtumikia, nimemtumikia baba yenu. Anawaambia watoto wa Labani kwamba pamoja na ukatili aliyokuwa anafanyiwa, pamoja na unyama aliyokuwa anafanyiwa, pamoja na kubadilishiwa mishahara mara 10, lakini niliendelea kumtumikia baba yenu kwa nguvu zangu zote. Niendelea kumtumikia baba yenu kwa uaminifu. Wala sikutaka kumkomesha baba yenu, wala sikutaka kumwibia baba yenu kitu chochote kile. Sikutaka. Sikutaka. Nini ambacho Yakobo anajua? Yakobo alikuwa anajua kanuni za kiroho kwamba wewe unaposimama kwenye nafasi yako, Mungu anasimama upande wako kukutetea. Mungu anasimama upande wako kukutetea. Acha huyo bosi akunyanyase, anakujalisha na kunyanyasa kiasi gani? Mwache Mungu akupiganie. Usitafute namna ya kumkomesha bosi wako. Usitafute namna ya kumharibia kazi bosi wako. Usitafute namna ya kumuibia bosi wako. Hata kama anamlipa, anakulipa mshahara kidogo, anakunyima, acha kujipigania. Mwache Mungu akupiganie. Mwache Mungu akupiganie. Usianze kumuibia kwa sababu anakulipa mshahara mdogo. Usianze kukuibia kwa sababu hakulipi mshahara wako. Acha Mungu akutetee. Acha Mungu akupiganie. Kama unataka kuwa na mwisho mzuri, kama unataka mwisho mzuri, kama unataka mwisho mzuri, simama kwenye nafasi yako. Endelea kuwa mwaminifu hata kama huyo bosi wako anakufanyia mabaya. Simama kwa uaminifu. Simama kwenye nafasi yako. Kwenye nafasi yako, fanya kile ambacho Mungu anakutaka ufanye. Kumbuka kwamba nakuzungumzia kwamba hizi ni kanuni katika ulimwengu wa roho. Ni kanuni ambazo Mungu ameziweka. Na Yakobo alikuwa anajua hizi kanuni. Kwamba kama mimi alijua Yakobo kabisa, kama na yeye Yakobo angechukua hatua ya kutaka kumkomesha bosi wake, ya kutaka kumuibia mifugo au kumfanyia kitu chochote kile kibaya, Mungu asingekuwa upande wake. Lakini Mungu alikuwa upande wa Yakobo kwa sababu Yakobo aliendelea kuwa mwaminifu hata wakati ambapo anafanywa mabaya, aliendelea kuwa mwaminifu. Yakobo 31 kuanzia mstari wa 38, kuanzia mstari wa 38 mpaka 42 nitasoma. Miaka hii 20 nimekaa kwako. Yakobo 31, 38 mpaka 42. Miaka hii 20 nimekaa kwako, kondoo zako wala mbuzi zako wake hawakuharibu mimba, wala ume katika wanyama wako sikuwala. Kilicholaluliwa na hayawani sikuleta, mimi mwenyewe nimetoa hasara yake. Wewe umekidai katika mkono wangu. Ikiwa kilichukuliwa mchana au kilichukuliwa usiku, au kilichukuliwa usiku.
Kama Mungu, 42 nasema kama Mungu wa baba yangu, Mungu wa Ibrahimu na hofu ya Isaka hangelikuwa pamoja nami, hakika sasa ungalinifukuza mikono mitupu. Mateso yangu na kazi ya mikono yangu, kazi ya mikono yangu Mungu ameziona, akakukemea usiku huu. Kumbuka tunasoma hiyo Yakobo 31, 31, Yakobo 31 38 mpaka 42. Anajaribu kuzungumzia jinsi ambavyo alikaa kwa uaminifu kwa Yakobo. Anasema kilicholaluliwa na hayawani, wakati alipokuwa akichunga, kama hayawani alikuja akalalua mfugo wote ule, iwe ni ng'ombe iwe ni nini, Yakobo alilipishwa. Kilichochukuliwa usiku, Yakobo alilipishwa. Kwa lugha nyingine, maana yake inawezekana alikatwa kwenye sehemu ya mshahara wake. Lakini pia anaendelea kuzungumzia kwamba tangu Yakobo alipoanza kuchunga mifugo ya Labani ilizaliana kupita kawaida. Anasema wanyama wako wa kike hakuna ambaye mimba ziliharibika. Hakuna ambaye mimba ziliharibika. Manake mifugo ya Labani iliongezeka kupita kawaida. Lakini nini ambacho Labani alimlipa Yakobo? Pamoja na kuwa Mungu aliziona baraka za Mungu kupitia huyu Yakobo, alichomlipa ni mabaya. Lakini Yakobo hakutaka kujitetea. Yakobo hakutaka kujipigania, alimwacha Mungu ampiganie. Na ndio maana 42 anasema kwamba kama Mungu wa baba yangu, Mungu wa Ibrahimu na hofu ya Isaka hangalikuwa pamoja nami. Kwa nini Mungu alikuwa pamoja na Yakobo? Alikuwa pamoja na Yakobo kwa sababu aliendelea kuwa mwaminifu hata wakati anapofanyiwa mabaya na bosi wake. Ni watu wangapi ambao wakifanyiwa mabaya wanawakomesha mabosi wao? Na unashangaa kwa nini unakuwa na mwisho mzuri. Unashangaa kwa nini unakuwa na mwisho mbaya. Watu wote ambao wanajipigania, wanajitetea wenyewe, wanajipigania wenyewe, mwisho wao siku zote ni mbaya. Hizo ni kanuni katika ulimwengu wa roho. Yakobo alitambua kanuni hizo katika ulimwengu wa roho kwamba pamoja ni kuwa ninafanywa unyama na mjomba wangu Labani, pamoja ni kuwa ninabadilishiwa mshahara, mimi nitasimama kwenye zamu yangu, nitachunga hii mifugo kwa uaminifu, nitaifanya kazi ambayo ninaifanya kwa uaminifu wote, kwa nguvu zangu zote, maana ninaye mtetezi. Mtetezi wangu ni Mungu aliye hai. Na Mungu alimtetea Yakobo, akamfanya Labani kuwa maskini. Yakobo akatoka akiwa tajiri kwa sababu alisimama kwenye nafasi yake, alimwacha Mungu ampiganie. Yakobo angetafuta namna ya kumkomesha bosi wake, angetoka akiwa hana kitu, angetoka akiwa mikono mitupu. Na ndio maana watu wengi walioajiriwa kwenye taasisi, kwenye makampuni, ambao waliwakomesha, walichukua hatua za kuwakomesha mabosi wao ambao walikuwa na roho mbaya, ambao walikuwa hawajali, mwisho wao siku zote unakuwa ni mbaya. Mwisho wao siku zote unakuwa ni mbaya. Hizi ni kanuni katika ulimwengu wa roho. Ni kanuni katika ulimwengu wa roho. Acha kujipigania, mwache Mungu akupiganie. Haijalishi bosi wako anakunyanyasa kiasi gani. Endelea kufanya kazi kwa uaminifu na kwa nguvu zako zote. Alafu Mungu atakutetea. Mungu atakuwa pamoja na wewe. Mungu atakuwa upande wako. Hawezi kuwa upande wa adui, lakini simama kwenye nafasi yako, fanya kwa uaminifu. Fanya kwa uaminifu. Acha kuangalia manyanyaso, acha kutafuta namna ya kujilipa mwenyewe kama bosi anakunyima mshahara wake. Mtetezi wako ni Mungu, ni Mungu. Usiseme kwamba nitamkomesha. Mtetezi wako ni Mungu aliye hai. Simama kwenye nafasi yako. Je, Mungu anataka ufanye nini? Mungu anataka uwe mwaminifu. Mungu anataka uwe mwaminifu. Mungu anataka uitende kazi kwa uaminifu. Endelea kutenda kazi kwa uaminifu, kama vile anakulipa vizuri, kama vile anakujali wakati anakunyanyasa. Alafu utamwona Mungu akionekana kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Acha Mungu akutetee. Acha Mungu akupiganie. Acha kujipigania mwenyewe, acha Mungu akupiganie. Simama kwenye zamu yako, simama kwenye nafasi yako, fanya kama Mungu anavyotaka ufanye. Usifanye kama yeye anavyofanya, fanya kama Mungu anavyofanya. Fanya kama Mungu anavyofanya, alafu Mungu atakulipa. Mungu atafidia mateso yote ambayo alikunyanyasa, manyanyaso yote ambayo amekunyanyasa, Mungu atakulipa. Hata kama anakudhulumu, usitafute namna ya kujilipa kwa kumwibia. Hata kama anakudhulumu, usitafute namna ya kujilipa kwa kumwibia au kumharibia kazi yake. Endelea kufanya kazi kwa nguvu zako zote na kwa uaminifu wako wote. Ninazungumzia kanuni za kiroho, alafu utamwona Mungu akifanya maajabu kwenye maisha yako, utamwona Mungu akifanya mambo makubwa kwenye maisha yako, na mwisho wako utakuwa ni mzuri katika jina la Yesu. Mwisho wako utakuwa ni mzuri. Hakuna mwisho mzuri kwa watu ambao wanajiongeza, kwa watu ambao wanaamua kujipigania wenyewe kwa kufanya vile ambavyo Mungu hataki wafanye. Mwisho wao siku zote unakuwa ni mbaya. Acha Mungu akupiganie. Usijipiganie mwenyewe. Usijipiganie mwenyewe. Haijalishi huyu jirani anakunyanyasa kiasi gani, anakusema vibaya kiasi gani, acha Mungu akupiganie. Simama kwenye nafasi yako. Fanya kama Mungu anavyotaka ufanye. Yakobo alifanywa vibaya, alifanywa mabaya na Labani, lakini hakumfanyia Labani mabaya. Hakumfanyia Labani mabaya. Aliendelea kumtumikia kwa uaminifu. Aliendelea kumtumikia kwa nguvu zake zote. Na kwambia utakapofanya hivyo, utamwona Mungu kwenye maisha yako. Jifanye mjinga, simama, fanya kama Mungu anavyotaka ufanye. Fanya kama Mungu anavyotaka ufanye. Alafu utamwona Mungu akifanya mambo makubwa. Yakobo alimwacha mtesi wake Labani akiwa maskini. Alimwacha mtesi wake Labani akiwa maskini kwa sababu alimwacha Mungu ampiganie. Na ndivyo itakavyokuwa kwako katika jina la Yesu. Huyo bosi anayekunyanyasa, huyo bosi ambaye hakulipi vizuri, pamoja na kuwa unamzalishia sana, unamzalishia sana, mwisho wake utakuwa ni mbaya endapo wewe utasimama kwenye nafasi yako ya kufanya hiyo kazi kwa uaminifu, kufanya kwa uaminifu, kumtumikia ubosi kwa nguvu zako zote. Acha Mungu akupiganie. Acha Mungu akupiganie. Samueli wa kwanza 16:12. Samueli wa kwanza 16:12. Samueli wa kwanza 16:12. Tunaziona habari za Daudi. Daudi alivyokuwa ametoka kwenye ikulu yake. Ametoka kwenye ikulu kwa sababu ya mtoto wake Absalom. Amekimbia, ameacha ikulu. Amekimbia, ameacha ikulu, anakimbia, wanakimbia huko porini pamoja na jeshi lake. Shimei akatokea, akaanza kumtukana Daudi. Akaanza kumtukana Daudi kwa sababu alijua kwamba huu ndio mwisho wa Daudi. Kwamba Daudi ufalme wake ndio mwisho. Angalia Daudi alivyosema kwenye Samueli wa pili 16:12. Anasema labda Bwana atayangalia mabaya yaliyonipata, naye Bwana atanilipa mema kwa sababu ya kunilani kwake leo. Shimei alianza kumlani Daudi mpaka moja ya mlinzi wake akasema kwamba hebu niruhusu nikatoe kichwa cha huyu mbwa mfu. Daudi akasema mwache, inawezekana Mungu amemruhusu kunilani. Na anasema labda Bwana atayaangalia mabaya yaliyonipata, naye Bwana atanilipa mema kwa sababu ya kunilani kwake leo. Na ndicho ambacho Mungu alikwenda kufanya kwa Daudi. Mwisho wa Daudi ulikuwa ni mzuri, lakini mwisho wa Shimei ulikuwa ni mbaya. Daudi alipolaaniwa na kutupiwa mawe na Shimei, hakujitetea, bali alimwacha Mungu ampiganie. Akasema labda Bwana atayangalia mabaya haya yaliyonipata, naye Bwana atanilipa mema kwa sababu ya kunilani kwake. Na ndivyo Mungu ambavyo wanafanya. Wewe ukiacha Mungu akupiganie, atakulipa mema badala ya mabaya uliokuwa unafanyiwa. Daudi alisema kwa alimwacha Shimei amlani. Na hata askari wake waliposema kwamba tukaondoe kichwa cha huyu mbwa mfu, Daudi alimzuia jemedari wake. Akasema usifanye hivyo. Mwache, mwache, mwache. Daudi hakutaka kujitetea. Alimwacha Mungu ampiganie. Na Mungu ni mwaminifu, alimpigania Daudi. Mwisho wa Daudi ulikuwa ni mzuri, lakini mwisho wa Shimei ulikuwa ni mbaya. Mwisho wa Shimei ulikuwa ni mbaya. Acha kujitetea, mwache Mungu akupiganie. Mwache Mungu akupiganie. Mwache Mungu akupiganie. Mwache Mungu akupiganie. Utamwona Mungu kwenye maisha yako. Utamwona Mungu kwenye maisha yako kama ukimwacha Mungu akupiganie. Acha kushindana na watu waovu. Mwache Mungu akupiganie. Petro wa kwanza 2:18. Petro wa kwanza 2:18 inasema hivi: enyi watumishi watiini bwana zenu kwa hofu nyingi, sio wao walio wema na wenye upole tu, bali na hao walio wakali. Angalia, najaribu kuzungumzia kwa habari ya watumishi. Kama ambavyo wewe inawezekana kwamba ni mtumishi kwenye taasisi fulani, kwenye kampuni fulani. Anasema kwamba watiini bwana zenu kwa hofu nyingi, kwa hofu nyingi, na sio hao walio wema tu. Sio kwamba unawatii walio wema tu. Anasema kwamba wasio wema, sio kwamba sio hao walio wema na wenye upole tu, bali nao walio wakali. Wewe inawezekana unafanya na bosi wako ni mkali. Biblia inakuagiza kwamba hata hao walio wakali uwatii kwa hofu kubwa. Uwatii kwa hofu kubwa. Uwatii kwa hofu kubwa, pamoja na ukali wao, uwatii kwa hofu kubwa. Haijalishi inawezekana wanakufanyia mambo mabaya, lakini watii. Uwe mnyenyekevu. Fanya kazi kwa uaminifu. Fanya kazi kwa nguvu zako zote. Watumikie kwa uaminifu.
Alafu utaona baraka za Mungu kwenye maisha yako. Acha kujitetea, mwache Mungu akupiganie. Mwache Mungu akupiganie. Alafu utamwona Mungu akionekana kwenye maisha yako. Utamwona Mungu akionekana kwenye maisha yako. Msaada wako ni katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Mungu ndiye mtetezi wako. Mungu ndiye mtetezi wako. Acha Mungu akupiganie, usijipiganie mwenyewe. Utamwona Mungu kwenye biashara yako, kwenye maisha yako, kwenye ndoa yako, utamwona Mungu. Simama kwenye nafasi yako, simama kwenye nafasi yako. Fanya kama Mungu anavyotaka ufanye. Fanya kama Mungu anavyotaka ufanye. Acha Mungu akupiganie. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya. Ninaamini ya kwamba mbarikiwa na mafundisho haya. Na ili uendelee kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube, basi usisahau kusubscribe. Ukisubscribe utapata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Lakini kwa wale ambao wanafuatia mafundisho kwenye YouTube, basi channel yangu ya YouTube ni Amon Mandele. Ukisearch Amon Mandele, mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube utayapata. Mungu akubariki sana. Mwache Mungu akupiganie, utaona baraka za Mungu kwenye maisha yako katika jina la Yesu, jina lenye uweza. Amen.